Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kukumbushana, kuelekezana na kuambiana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu. Kipindi chetu cha leo kama kawaida tutakianza na nasaha fupi, lakini kabla ya hapo tukumbushane mambo ya kawaida ambayo huwa yanatusumbua mara kwa mara. Swala la simu. Simu, ili mazungumzo yako yaweze kusikika vizuri, tuweze kuelewana sisi na wewe na watazamaji wengine waweze kuelewa na usipate tabu, ni pale wewe utakapozungumza na studio ukiwa mbali na sauti ya TV yako. Kwa hiyo ima uifunge kabisa sauti wakati unazungumza, au utoke ukae mbali kabisa na TV yako wakati unazungumza na studio, ili wewe usikike vizuri na pia watazamaji wenzako waweze kukusikia vizuri na wasipate tabu na sauti zinazoingiliana. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, swala tunalokumbushana leo ni swala la kutekeleza ahadi. Tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba ahadi katika Uislamu ni kitu ambacho kimepewa nafasi kubwa sana, kwa maana kwamba mtu anapoweka ahadi fulani, ahadi yenyewe akaiweka katika jambo ambalo kidini anaruhusiwa kulifanya, basi Muislamu analazimika na kuwajibika kuitekeleza ahadi yake. Na kuacha kutekeleza ahadi si sifa ya Waislamu, na ni jambo ambalo linamuudhi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu linaingia katika swala la kusema jambo ambalo hulitekelezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Saf, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Kwa maana mtu anasema kwamba atafanya jambo fulani, au anasema kwamba jambo fulani ni zuri linatakiwa lifanywe, halafu yeye hafanyi. Aya hii inakemea tena makemeo makali sana, kwa sababu inaendelea, anasema kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inazidi sana pale ambapo mnasema maneno msio yafanyia vitendo. Kwa hiyo kutoa ahadi, ukampa ahadi mtoto wako, ukampa ahadi mkeo, ukampa ahadi mumeo, ukampa ahadi mfanyakazi wako, ukampa ahadi Muislamu mwenzako, ukampa ahadi mfanyakazi wako, halafu wewe usifanye vile ulivyoahidi, inaingia katika jumla ya kusema maneno ambayo hamyafanyi. Ni jambo moja baya sana ambalo Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anataja sifa za watu wanafiki, na tunafahamu wanafiki ni kina nani. Wanafiki sio Waislamu, lakini wanajifanya Waislamu mbele za watu, lakini wakiwa peke yao wanakuwa katika ile hali yao wenyewe ambayo wanayo, lakini wakikaa mbele za watu wasema sisi Waislamu wenzenu, sisi nini, lakini akiwa pembeni, chana nao wale bwana, sisi hatuna mpango na imani zao wala na dini yao. Hawa ndio wanafiki. Sasa Mtume anasema moja katika alama ya watu wanafiki, ukitaka kuwatambua watu wanafiki, Moja ya alama zao, wa idha wa'ada akhlaf, anapotoa ahadi anafanya kinyume na vile alivyoahidi, kwa maana hatekelezi ahadi yake. Anamwahidi mtoto wake nitakununulia kitu fulani, alafu hamnunulii bila dharura yoyote. Kama umepata dharura ambayo imekufanya usiweze kutekeleza, mwambie mwanao, wala usichukulie kwamba ni mtoto mdogo basi ukaacha kuzungumza naye. Mwambie kwamba baba, mimi nilikuahidi kitu fulani, lakini bahati mbaya kutokana na sababu 1 2 3 nimeshindwa kutekeleza. Insha Allah Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitakutekelezea. Zungumza. Umemwahidi mkeo nitakufanyia jambo fulani, halafu ufanyi, unaingia katika unafiki. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanakubaliana wote kwamba mtu akitoa ahadi ya jambo ambalo kwake yeye ni wajibu kulifanya, basi wanawachuoni wote wamekubaliana kwamba ni wajibu aitekeleze hiyo ahadi, na asipoitekeleza atapata madhambi. Na upande wa jambo ambalo sio la wajibu, bado pia msimamo wenye nguvu na ambao una hoja ni kwamba ukitoa ahadi, hata kama kwako ilikuwa si jambo la lazima, basi ni wajibu uitekeleze. Sasa ndugu yangu Muislamu, huoni aibu wewe kumwahidi mwanao, kumwahidi mkeo, kumwahidi mumeo? Unamwahidi jambo alafu humtekelezei. Huoni haya? Unakaaje hapo nyumbani na mkeo wakati umemwahidi vitu chungu nzima alafu hujamtekelezea hata kimoja? Unamwangaliaje? Uso wako ukoje wewe? Watoto wako unakaa nao wakati unajua kabisa umewaahidi vitu chungu nzima alafu hujawatekelezea. Wafanyakazi wako umewaahidi vitu chungu nzima, tawaongezea mshahara mwezi ujao, halafu ukifika huongezi, hutoi sababu yoyote, halafu bado macho makavu unawaangalia. Wewe Muislamu gani? Muislamu ana sifa ya haya, anaona haya. Wewe Muislamu gani usiokuwa na haya? Kwa hiyo nikukumbushana ndugu zangu Waislamu, mtu akitoa ahadi usimwangalie unayempa ahadi, kwa sababu wakati mwingine sisi tunaangalia watu tunaowapa ahadi. Si mtoto wangu bwana, si mke wangu bwana, si mume wangu bwana, kwa wale wanawake, si mfanyakazi wangu bwana. Yani mtu anaangalia anayempa ahadi, lakini hajui kwamba hii ahadi anapoitoa kwa Mwenyezi Mungu inakuwaje. Sasa hili jambo hebu tuliangalieni vizuri sana. Ahadi si kitu cha kukichezea. Ahadi ni jambo ambalo tunatakiwa tulitekeleze pale tunapolitoa, na usiahidi jambo ambalo huna uwezo nalo. Ukiwa huna uhakika na jambo kwamba una uwezo nalo kulitekeleza, usiliahidi, itakuwa kwako ni aibu. Subiri utakapopata fanya, kwani jambo pia unapomfanyia mtu bila kumwahidi thamani yake inakuwa ni kubwa sana. Lakini unapoliahidi unakuwa unajiingiza tu katika matatizo kwamba sasa lazima ulitekeleze. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kutekeleza ahadi zetu, na kila mmoja ajaribu kuangalia kile anachotaka kuahidi. Hakikisha unaahidi kama unataka kuahidi, ahidi jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako, na ahidi jambo ambalo tayari umeamua kabisa kwa dhati kabisa kwamba utalitekeleza. Sasa ikishindikana, ishindikane kwa matatizo, na lazima uzungumze na yule ambaye umemwahidi, muombe radhi, mueleze tatizo lililokuzuia. Na tufahamu kwamba tunapotoa ahadi, hii ahadi haifungamani tu na yule uliyempa ahadi, lakini ahadi hii inafungamana vile vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaingia katika uongo usipotekeleza ahadi yako. Na tunaambiwa kwamba mtu yoyote yule ambaye atasema uongo na atakuwa na tabia ya kuendelea kusema uongo, basi mwisho anaandikwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu fulani muongo.
Sasa wewe fikiria jina lako liandikwe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba fulani ni muongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuwa unamwahidi mkeo kila siku afu hutekelezi. Unamwahidi mwanao kila siku afu hutekelezi. Ndugu yangu Muislamu, tuweni makini na ahadi zetu, na kila mmoja ajipange vizuri kutekeleza ahadi anazozitoa. Leo naomba tukumbushane hilo, kila mmoja aangalie ahadi alizozitoa kwa watu wake, halafu aangalie amezitekeleza kwa kiasi gani, na pale ambapo hajatekeleza kwa nini hajatekeleza. Basi kila mmoja ajitahidi kadiri ya uwezo wake kutekeleza ahadi ambazo amezitoa, ili tusijiweke katika upande wa ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayezimudu. Baada ya kuyasema hayo, tujibu maswali ambayo yametufikia. Swali la kwanza ni swala la mtu anayeswali huku anafanya shirki. Swali hili liliulizwa na ndugu yetu Huseni. Aliuliza maswali mawili, lakini moja dogo maelezo yake hayakukaa vizuri, la kuhusiana na kwamba tumehalalishiwa mizoga miwili na tumehalalishiwa damu za aina mbili, samaki na nzige kwenye wale mizoga, yani kitu kilichokufa bila kuchinjwa. Katika vitu ambavyo tunaruhusiwa ni samaki na nzige, na vivyo tumeruhusiwa damu mbili ambayo ni ini na bandama kama watu wengine wanavyosema, alkabidu watihal. Swali hili maelezo yake hasa kinachotakiwa nini sikulipata vizuri, lakini swali la pili la mtu anaswali alafu anafanya shirki, hukumu yake nini? Tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba shirki ndio dhambi kubwa kuliko zote. Hii ndio dhambi namba moja, dhambi ambayo kama mtu atakufa akiwa anafanya dhambi hii na hakupata nafasi ya kuiacha na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ajijue mtu huyo hatokutana na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Huyu ni wa kuingia motoni moja kwa moja, wala hata hakuna uombezi wa mtu yoyote yule atakayemwombea mtu huyu na akakubaliwa uombezi wake. Huyu atakuwa amepoteza fursa zote za kupona, kapoteza msamaha wa Allah, kapoteza hata ule uombezi wa wale watakaopata fursa ya kuombea watu, pia hana nafasi katika hilo. Ni dhambi ya shirki, ni dhambi mbaya sana ambayo tunatakiwa tuiepuke. Na dhambi ya shirki hii ni dhambi ambayo katika madhara yake inavuruga amali zote za mtu anazozifanya. Amali zako zote ulizozifanya, ukifanya shirki zote zinayeyuka. Kwa hiyo mtu anayeswali huku anafanya shirki, maana yake hafanyi kitu katika ibada, hana kitu, ni sifuri. Hakuna ibada inayosimama mbele ya shirki. Na Waislamu sasa hivi kwa bahati mbaya, baadhi yetu tumeifanya kitu hiki cha shirki kitu cha kawaida, na watu wengine wanafikia kabisa kujaribu kutafuta hoja za kupamba baadhi ya mambo ya shirki na kuonekana kwamba yanafaa. Hii ni hatari. Muislamu leo yuko tayari kufanya shirki tu kwa sababu apate cheo kazini, hajali vitu vingine. Kalete mganga popote pale, aje afanye chochote kile, limradi mimi niwe na cheo fulani, lazima mimi niwe mbunge, lazima mimi niwe waziri, lazima mimi niwe manager, lazima mimi niwe hivi. Zinakuja kufanyika shirki bila mtu kujua kwamba hii shirki inampa hasara kiasi gani. Dada Asma, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kif halik ya Sheikh?
Alhamdulillah. Dada, karibu swali lako.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalieni mtakuwa min ashabi janna.
Amin, amin, amin ya Rabbi.
Swala langu Sheikh,
Naam.
mimi na mwenzangu ana mume wake.
Ndio.
Sasa mume wake alikuwa anataka kulala naye, yeye akakasirika, alikuwa ameudhika naye, akamkatalia,
Yani
akaondoka, akatoka chumbani.
ndio.
Sasa yule mume kaghadhibika, kawa na ghadhab, akamwendea mke wake akamwambia, kuanzia leo, akaapa, wallahi, kuanzia leo maisha yangu sitakugusa tena, mimi na wewe tutakaa kama ndugu. Sasa hii ndio nataka kujua hukumu yake inakuja katika ile sura ile Mujadilati, au itabidi afunge siku 3 kwa sababu kaapa.
Hii kama ndugu alitaja ndugu yoyote katika ndugu zake au alisema tu kama ndugu?
Alisema tu kama mimi tutaishi kama ndugu, na wao toke hapo ni ndugu, manake wameoana watoto wa dada wawili.
Hakutaja dada yake wala hakutaja mama yake wala hakutaja shangazi yake, alisema tu kama ndugu.
Hakutaja ile ghadhabu yake tu, aliapa akamwambia, kuanzia leo, wallahi, kuanzia leo sitakugusa tena, mimi na wewe tutaishi kama ndugu.
Inshallah mmekuelewa. Una swali jingine?
Sasa sina jingine shehe, lakini suala dharuri sana, manake asasi sana, kama utaweza kulijibu moja kwa moja itakuwa nitakushukuru sana
Inshallah, inshallah.
inshallah. Asante sana, jazakallahu khair sheikh.
Amin, amin ya Rabbi. Na wewe pia.
Mwenyezi Mungu atakulipeni kila khair inshallah.
Amin, amin, amin ya Rabbi.
Asante sana, maasalam.
Shukran ya Asma. Naam. Kwa hiyo mtu anayefanya ibada huku anafanya shirki anajidanganya. Hakuna ibada inayokaa mbele ya shirki. Na swala la watu kujifanya kwamba wao ni wajanja wa kutengeneza hoja za kuhalalisha shirki, hawa wanadanganya watu. Kuna watu leo wanafikia hatua mpaka kwenye mimbari watu wanahutubu, mtu anazungumzia ramli jinsi inavyofaa, mtu anazungumzia hirizi jinsi inavyofaa, mtu anazungumzia matalasimu jinsi yanavyofaa. Hii ni kudanganya watu, ni kuwakosanisha watu na Mola wao. Masala ya shirki jamani, hayahitaji ufundi. Shirki ni kuikimbia tu. Sasa hawa watu wanaojifanya kwamba wanahoja, wanapanga maneno, hakuna swala la kupanga maneno. Mtume ashasema jambo fulani shirki alifai, alifai tu. Kuna habari ya kuleta sijui lugha, sijui kufanyaje, sijui nini. Hivi vitu kama vingekuwepo vya wanachuoni wakubwa wangevizungumza. Sasa hii ni kudanganya watu na kuwaingiza watu katika shirki jamani. Hili ni jukumu kubwa watu wanalibeba bila sababu. Yaani wewe ufundi wako wa kusema mpaka uje uhalalishe shirki. Sasa watu waogope jamani, tuogopeni shirki. Masala haya hayana utani, ni motoni peponi. Sasa wewe ukiingia kwenye shirki ndio umeangamia. Sasa wewe usikubali kupambiwa pambiwa vitu kwamba kitu hiki hakiingii katika nini? Katika shirki, sijui hiki, sijui vitu gani hivi, sijui na watu wanajaribu kufananisha sijui ramli kama x-ray, sijui maneno ya ovyo. Tuogopeni shirki. Na mtu yoyote anayefanya ibada huku anafanya shirki anafanya kazi bure. Na watu wasidanganywe na watu wanaojifanya kwamba eti wao wanaagua kwa kutumia Qur'an, wakati wanaandika matalasimu wanafanyaje. Hii ni shirki jamani. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tuna tabia, baadhi yetu hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutusikiliza. Shida ulizonazo, hebu amka usiku. Amka usiku wa manane, watu wamelala, amka, zungumza na Mola wako. Achana habari kwenda kuleta watu kuja kufanyia shirki, watakuingiza motoni bila sababu.
Zungumza na Mola wako. Wewe ni Muislamu, wewe ni kiumbe wa Allah. Wewe fikiria shaitani. Shaitani amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya alikataa kutii amri ya Allah, na baada ya hapo akatoa tena maneno mengine ya jeuri kwamba atawazuia waja wa Mwenyezi Mungu wasifike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakaa kwenye njia yao wasifike. Na hapo hapo shetani anamuomba Mwenyezi Mungu, na jeuri zote hizo alizozifanya bado alijua kwamba kuombwa ni Mwenyezi Mungu, akamuomba Mwenyezi Mungu kwamba naomba unipe muda mrefu wa kuishi ili hawa watu niweze kuwaharibia. Na Mwenyezi Mungu kampa shetani. Ataacha kukupa wewe Muislamu. Hata kama una madhambi namna gani, muombe Mola wako. Acha kwenda kutafuta shirki kuzileta nyumbani kwako. Makaratasi, machupa, madude gani yamezikwa kila sehemu. Muamini Mola wako. Eti kuna wachawi wananisumbua, soma Suratul Bakara nyumbani kwako. Kwa hiyo jamani, mtu anayefanya ibada huku anafanya shirki anafanya kazi bure. Hakuna ibada inayoweza kukaa pamoja na shirki. Hamisi, salamu alaikum. Bahati mbaya simu ya Hamisi imekatika. Na swali jingine ni swali la ndugu yangu Omari, Mama Omari. Anazungumzia swala tano, yani kabla ya swala tano. Kabla ya swala tano swala zilikuwa zikiswaliwa vipi? Mtume na masahaba wake walikuwa wakiswalije? Kwa ufupi, ndugu yangu Mama Omari, ni kweli kabisa kwamba Waislamu walikaa kipindi kabla hazijalazimishwa hizi swala tano. Abasi, salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Naam, karibu ndugu yangu.
Nauliza kuwa je, kama mwanamke mjamzito akiachwa na mume wake anakaa eda au mpaka eda yake inakwisha mpaka kujifungua, kama inakwisha kwa miezi mitatu?
Mjamzito na eda, sio?
Ehe, sasa ameachwa na mume wake.
Ndio.
Ndio.
Una swali jingine bwana Abasi au ndio hilo hilo?
Siku moja tu basi.
Okay, inshallah, shukrani. Naam. Kwa ufupi sana ndugu yangu Mama Omar, ni kwamba Mtume sallallahu